Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wengi mnafahamu kuhusiana na ishu ya CAG Profesa Musa Assad tangu ilipoanza, alipotoa kauli akiwa kule Ujerumani kwamba bunge ni dhaifu, akaja akaitwa kuhojiwa na kamati, mambo mengine yakaibuka na nini, ile kamati ikawa ibada ya kumoja, tukawa tunasikilizia majibu. Sasa majibu yalitoka jana, na pointi ya msingi ni kwamba bunge limeazimia kwamba haliko tayari kufanya kazi na CAG Profesa Musa Assad kwa sababu amelidharau, na hata alipoulizwa aliendelea kusisitizia kauli yake hiyo na hakuomba hata msamaha wala kuonyesha dalili kwamba anaweza akatengua hiyo kazi hiyo kauli. Na zaidi walipomhoji akasema kwamba atashikilia msimamo wake kwamba bunge ni dhaifu, na kutengua kauli hiyo ikawa ni ngumu kwake kuitengua. Kwa hivyo bunge likafikia mwafaka kwamba bwana wewe unazingua. Kwa hivyo kama unazingua bwana Assad, wewe bwana hatuko tayari kufanya kazi na wewe. Sasa sikiliza nikwambie, naomba nikufahamishe kwa kifupi sana namna ambavyo CAG anaweza akaondoka madarakani. Moja, unaambiwa kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ataondoka kazini kwa mambo yafuatayo. Moja, kama amestaafu. Mbili, labda ameugua. Lakini C ni kama kwa sababu ya tabia mbaya au kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ibara ya 144 ya katiba inaelekeza. Tunaambiwa pia kuondolewa kazini kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni mchakato mrefu unaoanza kwa rais kuteua tume maalum ambayo itakuwa na wajumbe na mwenyekiti na wajumbe wengine wasiopungua wawili. Ibara ya 144 ibara ndogo ya 3 inaelekeza kila kitu. Kwa hivyo katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya pili, ya 3 na ya 4 ya ibara, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu hatalazimika kufuata amri na maagizo ya mtu mwingine yoyote au ibara yote ya au idara yote ya serikali, lakini maelezo hayo ya ibara hiyo ndogo hayazuili mahakama nayo kutumia madaraka yake kwa mujibu wa kwa ajili ya kuchunguza kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti yafuatayo ama kwa mujibu wa masharti ya katiba ama sivyo. Sasa sikiliza ufafanuzi jinsi ambavyo unaelekeza, twende pamoja mimi na wewe mpaka mwisho. Ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni ofisi ambayo imeundwa kikatiba kupitia ibara ya 143 na 44 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara. Ibara hii kwa kifupi inaeleza yafuatayo. Ibara ya 143 ibara ndogo ya kwanza inasema kutakuwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya pili ndogo ile inasema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atakuwa na jukumu juu ya mambo yafuatayo. A, kuhakikisha kwamba fedha zozote zinazokusudiwa kutolewa kutoka mfuko mkuu wa hazina ya serikali matumizi yake yameidhinishwa na kwamba zinatolewa kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 136 ya katiba hii, na iwapo atatosheka kwamba masharti hayo yametekelezwa ipasavyo, basi ataidhinisha fedha hizo zitolewe. B, kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo matumizi yake yameidhinishwa yatokane na fedha zilizoko katika mfuko mkuu wa hazina ya serikali, fedha ambazo matumizi yake yameidhinishwa na sheria iliyotungwa na bunge na ambazo zimetumiwa kwa ajili ya shughuli zilizohusika na matumizi ya fedha hizo, na kwamba matumizi hayo yamefanywa kufuatia idhini iliyotolewa kuhusu matumizi hayo. Na C, angalau mara kwa mara kila mwaka kufanya ukaguzi na kutoa taarifa juu ya ukaguzi wa hesabu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hesabu zinasimamiwa na watumishi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hesabu za mahakama zote za Jumuiya ya Jamhuri ya Muungano wa Muungano na hesabu zinazosimamiwa na katibu wa Bunge. Tatu, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kila mtumishi asiye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu na kila mtumishi wa serikali aliyeruhusiwa na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali atakuwa na haki ya kuchunguza vitabu, kumbukumbu, hati nyinginezo zote zinazohusika na hesabu za aina yoyote iliyotajwa katika ibara ndogo ya pili ya katiba hii. 4, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atawasilisha kwa rais kila taarifa atakayoitoa kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya pili ya katiba. Baada ya kupokea taarifa hiyo, rais atawaagiza watu wanaohusika.
Wasilishe taarifa hiyo kwenye kikao cha kwanza cha bunge kitakachofanyika baada ya rais kupokea taarifa hiyo, na itabidi iwasilishwe katika kikao hicho kabla ya kupita siku 7 tangu ile kilipoanza kikao hicho. Iwapo rais hatachukua hatua za kuwasilisha taarifa hiyo kwa spika au naibu spika, ikiwa kiti cha spika ki wazi wakati huo au kikiwa kwa sababu yoyote spika hawezi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza shughuli ya kazi yake ambayo atawasilisha taarifa hiyo kwenye bunge. 5. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atakuwa pia na jukumu la kutekeleza kazi na shughuli nyinginezo, na atakuwa na madaraka mengine ya namna mbalimbali kama itakavyoelezwa na sheria kuhusu hesabu za serikali ya Jamhuri ya Muungano au hesabu ya vyombo vya umma au hesabu ya mashirika. 6. Katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya pili, ya tatu na ya nne ya katiba, mdhibiti na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali hatalazimika kufuata amri au maagizo ya mtu mwingine yoyote au ibara yoyote ya serikali, lakini maelezo hayo ya ibara hiyo ndogo hayazuilii mahakama nayo kutumia madaraka yake kwa ajili ya kuchunguza kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba au sivyo. Nisikilize kipengele cha sita. 6. Katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne ya ibara hii, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hatalazimika kufuata amri au maagizo ya mtu mwingine yoyote au ibara yoyote ya serikali, idara yoyote ya serikali, lakini maelezo hayo ya ibara hii ndogo hayatazuia mahakama nayo kutumia madaraka yake kwa ajili ya kuchunguza kama mdhibiti na mkaguzi wa hesabu ametekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba au sivyo. Sasa hapa kwenye ile sakata lilipoanza ndo kulikuwa na shughuli kwamba inakuwaje Spika Job Ndugai anamuita CAG kwenye kamati ya maadili na madaraka ya bunge wa ili hali CAG haruhusiwi kuhojiwa na mtu yoyote. Lakini kwa upande wa pili ikawa inaonekana kwamba spika ana mamlaka ya kumhoji mtu yoyote kwa sababu CAG anafanya kazi na bunge. Ushanielewa vizuri bwana. Kwa mlolongo ndo kaanzia hapo. Lakini katika kuwajibika unataka kufahamu kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anawajibika kwa rais na sio kwa bunge. Ibara 143 na ibara ndogo ya 4, bungeni huwasilisha taarifa ambayo imetoka kwa rais. Sawa bwana, kwamba ile taarifa ambayo yani mdhibiti anawajibika kwa rais kwa namna gani? Kwa mfano katika ripoti yake ambayo ameipeleka juzi bungeni itasomwa kwenye bunge hili. Sawa bwana. Kwa hivyo yeye ana reaction na ripoti zake na ukaguzi na kila kitu anapeleka kwa rais, rais anatagua watu wake wanapeleka bungeni. Kwa hivyo CAG anawajibika kwa rais na sio kwa spika kwa mujibu wa katiba. Lakini mbili, nasema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hatalazimika kufuata maagizo ya mtu yoyote. Ibara ya 143 ibara ndogo ya 6 inaeleza kila kitu. Mahakama ina uwezo wa kuchunguza kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii ama la sivyo. Ibara hii inapatikana pia kwenye ibara ya 43 ya 143 ibara ndogo ya 6. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ataondoka kazini kwa yafuatayo. Mambo yafuatayo ndio ambayo anaweza kumuondoa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali madarakani. Kwa mfano kama amestaafu anaweza akaondoka. Alafu pili, kama ameugua, lakini si kwa sababu ya tabia mbaya au kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ibara 144 inaelekeza. Kwa hivyo nadhani kama ni kumuondoa CAG madarakani kulingana na hili sakata ambalo linaendelea na bunge kugoma kufanya naye kazi na nini na nini na nini, kipengele ambacho kitatumika ni C, kwa sababu ya tabia mbaya au kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ibara 144 inaelekeza. Kwa hivyo hapo ndipo ambapo watakapombania na kwa labda kama watamuondoa itajulikana jinsi ambavyo muda unazidi kusogea, kwa sababu hawana imani naye, kwa hivyo hawataki kufanya naye kazi, na hakuna namna ambavyo shughuli za bunge zinaweza zikafanyika vizuri kama CAG na bunge hawafanyi kazi vizuri. Lazima kuna sehemu ambazo wanasaidiana kwa asilimia kubwa. Alafu sababu nyingine naambiwa kuondoka kazini kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni mchakato mrefu unaoanza na rais kuteua tume maalum ambayo itakuwa na mwenyekiti na wajumbe wengine wasiopungua wawili. Ibara ya 144 ibara ndogo ya 3 inaeleza kila kitu. Zaidi ni washukuru ndugu yetu Bi Anna Henga, huyu ni wakili mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, katika ufafanuzi huu wa kisheria ambao wameweza kutupatia kuhusiana na ishu ya CAG. Na Nini maoni yako kuhusiana na ufafanuzi huu ama taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Na nini maoni yako kuhusiana na ufafanuzi huu ama taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni.
Mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.